Mimi naitwa Askofu Method Kilaini, na wengine wanashangaa Kilaini maana yake nini, kwa sababu sio jina la Kihaya, sio jina la Kiswahili. Ni kwamba nilizaliwa katika kijiji cha Katoma. Katoma iko karibu kilomita 6 kutoka Bukoba mjini. Hapo ndipo nazaliwa pale, na baba yangu anaitwa Paulo Mutegeki na babu yangu anaitwa Paulinus Nkyabonaki Kilaini. Sasa jina la Kilaini, babu yangu alijifunza kwa Wajerumani kuanzia mwaka 1900 na akafaulu, akafanya kazi kwenye baba mmoja wa Kijerumani alikuwa anaitwa Klein. Sasa alipoondoka yule Klein mwaka baada ya vita vikuu vya kwanza, sasa yule akashika kazi yake pale alipokuwa pale mzungu, akawa anafanya pale, wakawa wanamuita nani kwa Kilaini, Kilaini. Basi jina likamshika akawa Kilaini. Mimi nilipozaliwa babu yangu aliita jina Mtashoborwa, maana yake mtu anayeweza. Lakini nilipomaliza kidato cha 4 nikageuza jina, nikachukua jina la babu yangu, nililipenda sana, kaanza kujiita Kilaini. Toka hapo nikawa naitwa Kilaini. Kwa kweli Kilaini maana yake ni Klein, jina la Kijerumani, mtu mdogo mzuri, hivyo hivyo. Nilizaliwa mwaka tarehe 30 mwezi wa 3, ni Aries mimi, mwaka 1948. Sisi ndio watu waliozaliwa baada ya vita vikuu vya pili.
Ndoto ya kuwa padre ilikuja lini kwako na nini kilikusukuma kuingia kwenye upadre?
Kwanza ya yote, bibi yangu alikuwa mtu wa dini, na bibi yangu ndiye aliyenifundisha mambo ya sala na mambo mengine, na alikuwa ameolewa na babu yangu, kwa sababu baba na mama walikuwa wanakwenda kufanya kazi mara Moshi. Baba alikuwa anaongea Kichaga vizuri sana, mara Kondoa, mara wapi. Hivyo hivi kwa nilelewa na babu na bibi. Lakini babu alikuwa na wanawake wanne, ila bibi yangu ndiye alikuwa wa kwanza, hivyo akabatizwa. Babu yangu alikuwa anajulikana sana, amefanya kazi pamoja na watemi, amefanya kazi serikalini, kwa sababu alijua kuandika vizuri sana na alikuwa amejifunza Kijerumani na kijua vizuri sana. Na kwa namna hiyo akakaa vile na wazungu, hata na Wamisri aliwapenda sana. Walikuwa wanakuja kumtembelea nini, ingawa alikuja kubatizwa dakika za mwisho kabla hajafariki. Hivyo nilijua mapadre na niliwapenda kupitia kwa babu yangu hasa. Lakini jambo la kuwa padre halikuja kichwani. Na babu yangu nadhani hakuwa nalo kabisa. Kwa sababu alitaka mimi ndiye nilikuwa mtoto wa kwanza wa mtoto wa kiume, ndiye nilikuwa mjukuu wa kwanza mwanaume kwa uzao wa kiume. Hivyo alitaka nije nirithi, niendeleze kazi yake. Hata vijana walipofanya mtihani wa kwenda seminari baada ya darasa la 4 sikufanya, kwa sababu wazo la kuwa padre alikuwa kichwani. Sikuwa mtu wa kanisani kanisani sana. Sasa nimeshaingia darasa la 5, wakati wanaita middle school. Nimetoka primary nimeingia model school. Ndio kaona wenzangu wanakuja waliokuwa tunasoma pamoja wameshakuwa seminari, wanakwenda kuwa mapadre. Na nilikuwa na mapadre wengine nilikuwa nawapenda. Tukiwa Monsignor Sylvester, alikuwa padre mzungu mmoja anaitwa Father Matthijssen, alikuwa na padre mmoja Mwafrika anaitwa Father Stefano. Walikuwa wanakuja wanampenda babu yangu sana. Na mimi nikataka kuwa padre. Hivyo ikabidi niingie seminarini. Kawaida ningepaswa kurudia darasa la 5. Lakini padre paroko wangu Matthijssen alikuwa na nguvu sana, mzungu Mholanzi. Akasema mtoto wangu aweze kurudia. Tulikuwa wawili na mmoja alikuwa anaitwa Salvatore Kami. Basi ndio tukaingia darasa la 6. Lakini kazi pale ilikuwa ngumu sana, kwa sababu ukitoka shule za kijijini hizi kuingia seminari unakuta wanajua Kiingereza tayari, wanajua vitu vingi sana. Kuja kushika ilichukua miaka 2 kuweza kufika, na mimi nikasema hapa naweza. Hapa naweza yeye. Bunena ndio niliingia seminari, nikasoma pale darasa la 6. Nikaenda Rutabo darasa la 7, nikaenda Rubya kuanzia darasa la 8 na kuendelea.
Ilikuwa rahisi kwa sababu umesema mwanzoni haikuwa ndoto yako. Pengine ilikuwa rahisi wewe kumasta mazingira ya utume hadi kufikia upadre?
Utume haikuwa shida, shida ni masomo. Kwa sababu nilikuwa nimepoteza mwaka mmoja. Wenzangu waliingia darasa la 5 seminari, wakajifunza vitu vingi sana. Mimi darasa la 5 kalisomea middle school. Sasa kuja kwenda sambamba nao ndio ilikuwa kazi. Lakini mambo ya upadre hayo sikuwa na shida hayo. Hayo inaenda vizuri sana tu.
Nimesoma kitabu chako, umejaribu kueleza namna ambavyo ilikuwa ni ngumu pia kukijua Kilatini.
Na kuna namna kilikudisappoint kidogo kutaka ku.
Karibu kuacha kwa sababu Kilatini kilikuwa kwangu kigumu sana na mwalimu alikuwa mkali. Najua nini nifundishe walimu. Unapofundisha watoto somo lako ni gumu, jaribu kuwafanya walipende. Lakini ukiwaogopesha, badala ya kuingia kichwani wanakaa hivi wakiomba usiulize swali. Mpaka ilipokuja Father Simon Rutate Kurulwa akaanza kufundisha Kilatini cha kawaida hivi. Mpaka nikakifanya Cambridge nikakipasi. Lakini yeye alitusaidia tena miaka ya mwisho kidato cha 3 na cha 4. Form 3 na form 4 ndio tulianza kujifunza hiyo. Wakati ilikuwa ikitoa darasa la 11 na darasa la 12. Ndio kajifunza Kilatini.
Kwa
Lakini kwa hesabu nilikuwa mzuri kweli. Kwa hesabu nilikuwa najua vizuri hesabu, historia, Kiingereza. Hayo masomo matatu hayo nilikuwa najiweza vizuri.
ilikuwa rahisi kiasi gani kufikia ndoto ya upadre?
Ndoto ya upadre ilikuwa na magumu kadhaa. Ugumu wa kwanza nilipoanza kushika masomo nikafanya vizuri. Hata mtihani wangu wa Cambridge nilipata first division, first class, tukapata first class wakati ule. Na wenzangu waliopata first class nao hata na second class wakaondoka. Wakaenda nje. Sasa mimi kubaki niende upale napenda, lakini naona wanakwenda form 5, form 6, wanakwenda chuo, wanaenda chuo kikuu, mimi naingia na upadre. Ilikuwa ni kazi moja kubwa.
Wanakwenda kwa maana ya kutoka kwenye upadre kwenda kwenye profession nyingine.
Wanatoka kwenye upadre, wanatoka seminarini, wanatoka seminarini wanaingia.
Yes.
Wakati ukitoka pale wanakwenda Ihungo, ilikuwa shule nzuri sana, St Francis kule Pugu, wapi wanakwenda. Sasa wewe unakaa seminarini, wanafundisha vizuri, lakini tunaona unabaki wale ndugu za rafiki zako uliokuwa nao, uliokuwa mnapiga masomo sawa sawa pamoja, wameondoka na wanaenda kuchukua vyuo vikuu na vitu kama hivyo. Hiyo ilikuwa ni kishawishi kikubwa sana. Ilikuwa ni kishawishi kikubwa sana. Na kwa upande mwingine, babu yangu ambaye alikuwa bado hajabatizwa, ukumbuke, ingawa aliwapenda wa misionari, lakini alitaka mtoto wake aoe, awe na watoto. Kwa sababu nilikuwa mimi ni mvulana wa kwanza aliyepata kwa kijana wake mvulana. Hivyo alitaka nifanye nini? Nami nije nitengeneze familia. Hivyo nacho kilikuwa kishawishi kikubwa sana. Ingawa baba yangu kwa kweli alinipa support kubwa sana. Alinipa support kubwa sana. Mama yangu alikuwa na katikati hapo. Lakini wengi katika familia kuna wengi sana ambao walikuwa wanasema, walio bwana umefanya vizuri, umepata first class, urudi uje ujenge familia. Hivyo kishawishi kilikuwa kikubwa sana. Hapo ndipo kwenda Ntungamo.
Ndio.
Lakini Mungu ana neema zake. Wakati niko kwenye vishawishi vile, hata nikiwa Ntungamo nilikuwa nafanya falsafa, nafanya na masomo mengine. Kwa nani, kwa correspondence kutoka nani University of London. Nikisema nikishindwa huku na kwenda huku. Yaani nilikuwa bado na nilikuwa na yamudu ya London nayafanya pembeni pembeni huko hawajui sawa sawa, na haya najifunza. Baada ya miaka miwili ya falsafa, Kardinali Rugambwa alikuwa ananipenda, akanituma Roma. Hapo basi. Sasa kama mambo ya upadre sasa.
Ndio. Kwa sababu wewe ulikuwa ni miongoni mwa watoto wawili wa familia, pengine mlitegemewa hapo baadaye na nyinyi muwe na familia muongeze ukoo, kwa maana nyinyi ndio watoto wa kiume.
Tuongeze ukoo, hasa mimi wa kwanza.
Yes.
Kwa sababu wa kwanza ndiye mrithi.
Sasa kwa hiyo yes, kwa sababu wewe kwanza ndio mrithi na ulitegemea sasa uweze kuleta vijana wengine kwa maana ya kuoa, haikuwa na ugumu?
Ndio nasema kwamba katika familia ilikuwa ngumu kweli. Ila mambo ya kuwa ilikuwa shida hiyo. Ila shida ile ya pressure ile, na mimi niende nitengeneze, nione, nijenge. Hiyo ilikuwa kishawishi kilikuwepo. Nilipokwenda Roma na kwenye kishawishi Roma kilikuwepo, lakini nimeshakwenda Roma huko ni mazingira ya kikanisa kikanisa kila wakati, no. Hivyo kishawishi kwako wewe kinakuwa kidogo zaidi. Na wale ndugu zako waliokuwa na kushawishi wako karibu. Hivyo ikawa ni rahisi zaidi hapo baada ya kwenda Roma.
Ndio.
Na uamuzi mkubwa niliufanya mwaka 1971 nilipoamua kuwa shemasi. Na kwa kuamua kuwa shemasi, hapo ndio nafanya uamuzi kabisa. Nilipolala chini wakaimba litania, nilipoamka hapo kishawishi vyote vikaisha, ikawa ni kuwa kitu kimoja tu, kuwa padre. Natoka hapo sijapata kitu cha kusema kwa nini ulikuwa padre.
Okay, tumetoka kwenye maisha ya kusoma, maisha ya kwenda nje kwa ajili ya maandalizi ya kuwa padre. Umeingia kwenye upadre. Kwanza ulijisikiaje kuona unatimiza ile ndoto ambayo ulivutiwa nayo baada ya kuwaona mapadre waliokuwa rafiki zako babako?
Nilifurahi sana. Nilifurahi sana kuwa padre. Na baada ya kutoka Roma walipeleka mara ya kwanza, wakanipeleka Mwemage ambayo ni kijijini. Na paroko Mwemage akasema utakuwa unakwenda Rutete.
Na sikuwa hata na pikipiki. Nilikuwa nachukua baisikeli asubuhi, napiga baisikeli na kwenda Rutete kutoka Mwemage. Kuna kilima kikubwa sana. Namaliza kusali misa Rutete na kwenda Nyakigando. Lakini nilikuwa kijana, nilikuwa nafurahi. Tena kwenda nimevaa kanzu kabisa, naona naendesha baisikeli na kanzu langu na kanzu langu. Tena nilikuwa na makanzu meusi hasa mengi. Nilikuwa nimeyatoa Roma. Naona nakwenda nafurahi. Nafurahi. Na hata sikufikiria kununua pikipiki mwanzoni. Nilikuwa nafurahia kwenda na baisikeli kangu. Kwa kurudi inakuwa ngumu kwa sababu napanda kale kamlima, kuna mlima kati pale, kuna mlima mrefu sana. Lakini sikusikia ubaya wote.
Ugumu wa kimazingira sasa ambao umekutana nao kipindi kile tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna magari, kuna pikipiki. Kwenu kipindi kile kuwa na baiskeli na kwenda kwenye jiografia ambayo pengine pia kipindi kile na mazingira yalikuwa yanafanana vile vile, kwa maana usingekutana na lami. Ugumu huo ulikuwa mnaweza vipi?
Barabara ilikuwa mbaya, hasa wakati wa masika, mvua inanyesha na umekwenda kusali kule Rutete, lazima uende kwenye mvua kwenda kusali Nyakigando.
Mlikuwa mnaweza vipi kuhimili mazingira?
Hauwezi kusema nitangoja, hapana, lazima uende na mvua. Na kama una baisikeli inakupiga tu, hauna, sio kama vipikipiki vya leo vina miavuli. Unakwenda na baisikeli yako hivi unagonga tu na maana. Lakini kwa sababu ya ujana na kwa sababu ya kupenda ile utume, sikuona shida yoyote.
Unafikiri ni maisha gani uliyapitia hapa hadi unakuja kufikia uaskofu kutoka kwenye upadre? Ni yapi uliyafanya mazuri ambayo unafikiri ilionyesha Roma kwamba huyu mtu anafaa kuendelea kutumikia kanisa katika nyadhifa kubwa ya uaskofu?
Najua uaskofu, watu wengi sana wanaweza kuwa maaskofu. Kwa mfano katika Bukoba hapa tuna mapadri wengi sana wanaweza kuwa maaskofu, tena wazuri kabisa, na wakafanya uaskofu mzuri sana, na uchaguzi unakuwa mgumu. Tuseme ni Mungu tu anakuchagua kati ya wengi, sio kwamba unakuwa wewe peke yako huko juu sana. Hapana. Kwa mfano Bukoba kuna mapadri wengi wenye akili, wenye uwezo, na si Bukoba tu, ni kabisa mapadri wengi sana. Kuja kukupa upadre wengi sana unakuwa na uwezo. Unaona unakuwa wakuu wa seminari kuu, wote wanaweza kuwa maaskofu wote wale. Ila nyote hamwezi kuwa maaskofu. Unachagua mmoja. Bila shaka unafanya kitu wanakithamini, lakini sio kwamba unakuwa zaidi sana ya wengine. Hapana. Ni kweli nilipomaliza nikafanya kazi hiyo, nikafundisha seminari Ntungamo pale miaka kadhaa, nikarudi nikapata digrii ya uzamivu, na hiyo inasaidia kwa sababu lazima ukiwa na digrii inakupa kauwezo kakubwa zaidi. Kapata digrii ya uzamivu katika historia ya kanisa katika chuo kikuu kizuri sana cha Gregoriana cha Wajesuiti cha zamani sana kenye hadhi kubwa sana. Na nikarudi wakanichagua kwa katibu mkuu. Kwa mfano kwa katibu mkuu. Sijui kwa nini walinichagua kwa katibu mkuu.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa sijakati baraza la maaskofu. Maaskofu wengi walikuwa hawanifahamu. Wanakuja Roma, labda walipokuwa wanakuja Roma wananiona naongea Kiingereza, naongea Kifaransa, naongea Kijerumani, labda walikuwa wanachangamka changamka. Kwa sababu wanaokuja kuchagua kuwa katibu mkuu ni maaskofu wenyewe. Ndio wanakupigia kura. Kuwa katibu mkuu wanakupigia kura maaskofu wenyewe mpaka wakukubali. Wasipokukubali hauwi katibu mkuu. Na nilikuwa katibu mkuu kwa vipindi vitatu, ambayo sio kawaida. Nakuwa kwenda vipindi viwili miaka sita, mitatu mitatu namaliza. Nikapata miaka 6 ambayo manake nilikuwa siharibu sana, kama niliharibu sio sana, ni sikuharibu sana. Na kazi ya katibu mkuu ni ngumu sana. Ukiniambia ukweli ni ngumu kuliko hata uaskofu.
Ndio.
Kwa sababu ya katibu mkuu unapaswa kuratibu. Tunaona kama hata hivi kuna yuko Kitima sasa hivi na wengine. Ni kazi ngumu ya katibu mkuu. Kwa sababu kila kitu, hata na maaskofu wanakuuliza wewe kipi hivi, kipi hivi, kipi hivi. Unapaswa kuratibu taifa zima. Ni kazi ngumu sana. Hiyo kama kuna kazi ngumu aliyoifanya, ninasema hii ilinipa changamoto kweli, nilipaswa nili ya ukatibu mkuu. Ni pia idara unazoziongoza pale, lazima uwasiliane na maaskofu. Lakini mwambie afanye nini. Uwasiliane na serikali. Serikali wakitaka kanisa wanapita kwako. Wanakuuliza wewe, kanisa vipi? Inasemaje? Nini nini? Uwasiliane na wafadhili. Wengi wanapitia kwako kukuta mambo ya jimbo yakoje yakoje, lazima ufanye hivi. Inatokea hata mara nyingine kama askofu anaugua katika jimbo na wajue wafanye nini, wanakupigia katibu mkuu, askofu ameugua, tufanye nini? Sasa nyinyi mwe ya jimbo zima na mapadri wengi sana, mnauliza mimi kwa sababu askofu ameugua sana na ndiye alikuwa anafanya maamuzi. Hivyo ukatibu mkuu kulikuwa ni kazi ya nani? Baada ya hapo kuingia uaskofu ilikuwa ni mojawapo ya watu wanaoingia katika uaskofu.
Ndio.
Nami nikaingia kama wengine wengi wanaoingia, lakini niseme ukweli kabisa kwamba kuna mapadre wengi sana ambao wameweza kufanya maaskofu wazuri sana.
Ndio.
Usidhanie kwamba wanaokuwa maaskofu ndio tu walio na wazuri kuliko wengine, hapana.
Pengine na Ufanisi uliouonesha kwenye wakati ukiwa katibu mkuu, nafikiri inaweza kuwa ni moja ya kishawishi kilichomfanya Papa kuona unafaa kuwa sasa askofu na kuhudumu kwenye majimbo mbalimbali kama Dar es Salaam.
Unajua tunafanya mara nyingine ni kosa kusema Papa anakuchagua. Papa hakuchagui. Papa hakujui. Kusema Papa alijua Kilaini ni nani hanijui. Ni kweli nilishamuona Papa Yohana Paulo wa Pili, nilishamuona, nilishampa mkono mara mbili mara tatu. Lakini kusema huyu ni Kilaini hajui. Hata na Roma hawanijui. Wanaonijua ni maaskofu wa hapa.
Okay.
Na ni maaskofu wa hapa wanaokupendekeza. Nilikuwa naongea juu ya mchakato wa kupata askofu. Mchakato wa kupata askofu, kila askofu jimbo inabidi kila mwaka apeleke majina matatu, manne, matano kati ya mapadre wake. Ni nani anadhania unaweza kuwa maaskofu? Wale wanapigiwa kura ndani ya kanda. Wakipitishwa wanapigiwa kanda na maaskofu wote. Wakiwapitisha wanaweka kwenye orodha. Unaweza kukuta orodha na maaskofu 10, 15, mapadre 10, 15, 20 ambao wanaweza kuwa maaskofu.
Wanaopendekezwa.
Ili kusudi wawe na halafu kuna na barozi Baba Mtakatifu naye anauliza uliza huku na huku huku na huku na huku, naye anatia mapendekezo yake pale. Halafu ikifika mahali kwa mfano Bukoba hakuna askofu au anataka askofu msaidizi pale au nini nini, wanakwenda kwenye orodha ile. Wewe alafu wanakuuliza una na wengine unaodhania, unaweza kuuliza na wengine. Sasa hapo ndio Roma inaanza mchakato sasa. Hapo ndio watakuandikia askofu kadhaa, wataandikia hata na mapadre kuwauliza juu ya mtu huyo, wataandikia hata na walei. Hata na walei wanaulizwa. Wanasema yule mlei yule anamjua, walifanya kazi pamoja. Wanakuandikia barua na mgongo na muhuri, siri ya kipapa. Je, mtu huyo unamfahamuje? Unadhani anaweza kuwa askofu mzuri? Je, hali yake ya kutawala, hali yake ya uhusiano na watu, hali yake ya ana maswali mengi tu. Wanajibu. Hivyo ndio somo lingine chukua mchakato mrefu sana. Kisha kuwa askofu, unaweza ukafanya mapadre, unaweza nikimpa mtu wa askofu anakuwa askofu kabisa. Hata bila hata papa anaweza akanifukuza, lakini niliyempa uaskofu ni nini? Ni askofu kweli. Unanipata hapo? Hivyo kumpa mtu askofu ni kitu cha kuamua vizuri sana.
Ndio. Baba Askofu, kuna mtu anaweza akawa anakufahamu kwa sababu ulikuwa katibu mkuu, akakufahamu kwa sababu ulikuwa askofu msaidizi Dar es Salaam, pia Bukoba.
Dar es Salaam.
Lakini pengine tupitishe kwenye picha, tangu umekuwa padre mpaka unakuja kuwa askofu, ni nyadhifa zipi umezipitia za kikanisa?
Za kikanisa nimeanza kama padre. Nimefanya kazi Rutabo kule, nimefundisha seminari Rubya, nikawafundisha vijana wangu wakafurahi, nikaja Ntungamo nikafundisha historia ya kanisa, naipenda sana historia ya kanisa. Nilianza kuipenda nikiwa mwanafunzi. Nimekuwa msaidizi wa mweka hazina mkuu wa jimbo la Bukoba. Ila hapo nikajifunza mambo ya fedha pale. Najua ile ilinisaidia sana. Palikuwa baba mmoja anaitwa Father Peter Mtashobia, alikuwa mzuri kwa fedha, kwa kuzihesabu vizuri. Hiyo imenisaidia sana kwa sababu nyadhifa nyingine nilizokuja kuzipata nilihitaji kujua namna ya kudhibiti pesa. Ukiwa kiongozi na uwezo kudhibiti pesa, mengine yote yatakushinda tu. Nilipata hapo miaka karibu 7 niko naye. Mitatu nikifundisha hapa, nikifanya hapa na kwenda Ntungamo nafundisha. Nikafundisha seminari Ntungamo, nikarudi Roma, nikapata digrii ya uzamivu ya historia. Nikarudi nikadhani nitakuja kufundisha, wakanifanya katibu mkuu miaka 9 na nusu. Maana yake term 3, kwa sababu nilianza miezi 6 ya kwanza nilianza nikiwa kaimu. Kwa sababu walikuwa hawajachagua mwingine alipotoka Slaa, Nikaingia mimi. Nilipoingia mimi nikafanya miezi 6 kabla maaskofu hawajakutana kupiga kura. Ndipo wakapiga kura mwezi wa 6, wakanichagua kwa katibu mkuu mara 3. Basi ndio kama nilipomaliza ndio Kardinali Pengo akanifanya msaidizi wake. Nikakaa pale baraza nani Dar es Salaam miaka 10. Na Dar es Salaam sio mchezo. Miaka 10 kama askofu msaidizi. Na hapo nimekimbizana na vitu vingi vingi sana, hata na radio TV Tumaini tumeitengeneza sisi. Kujenga ule mnara, kutafuta vyombo vya kurusha nini na nini. Tumevifanya. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya Tumaini Media kwa miaka 10. Kwa miaka 10 hivyo tumeijenga vizuri sana na vitu vingine tumeifanya pale. Hata na baraza la maaskofu tumefanya vitu vingi sana, ina mahusiano mengi sana. Sasa hapo nikafanya miaka 10 kama askofu msaidizi pale Dar es Salaam. Vitu vingi sana tumefanya. Ndio katoka hapo nikaugua. Nilipata kiharusi. Mpaka mdomo ukawa hivi, ninasema kila siku. Jamani nilikuwa sisemi. Kwanza nilianza kupata ajali. Jicho hili likaondoka. Sasa mara ya pili nikapata kiharusi.
Nikapelekwa India mwezi mzima, niko India kwa rafiki zangu wa DMI, nawapenda sana. Kuna shirika moja la mapadre na masista wa DMI na MMI ndio walionitunza kule India bure kwa pesa zao.
Mm.
Wana chuo kikuu cha Mtakatifu Joseph pale Dar es Salaam. Walinipeleka kwa hela zao, kwa nauli zao na kwa kunitunza. Namshukuru sana mkubwa wao Father Arul, na walinisaidia sana. Mwezi mzima niko India. Nikarudi bado mdomo uko hivi. Nikazunguka hapo Dar es Salaam. Ulipoanza kupona pona pale ndio karudi Bukoba nyumbani. Nashukuru nyumbani ni nyumbani, nikapoa kidogo, ndio naona bado kako kidogo hapa, mtu akitazama atakaona bado kanakwenda na jicho yeye ataona kwamba liko kidogo pembeni pembeni.
Mm.
Ni shauri ya nani hiyo, ajali na ile kiharusi.
Ndio.
Lakini kaja Bukoba nikapata nguvu tena. Ndio tukaanza kufanya kazi Bukoba hapa, tukamaliza katedrali. Kama kuna kitu kimoja nilichokipenda ni kumaliza katedrali na kuhamisha mwili wa Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa mwana mtukuka.
Ndio.
Kama kuna mtu nayempenda katika maisha yangu ambaye alikuwa karibu nami, ambaye alinisaidia, alikuwa baba, ni Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa kabisa. Nilikuwa karibu naye, nilimpenda naye alinipenda.
Ndio.
Hata na mirathi yake mwisho aliniachia mimi. Ni mimi niliwagawia vitu na kusema hiki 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 hivi hiki hivi. Hata na kusema bwana anazikwa Bukoba. Mimi nilikuwa kusema kwamba anazikwa Bukoba. Hosia yake ni hii hapa, kwa sababu nilikuwa na hosia yake. Hivyo nilifurahi kwa sababu alikuwa amekaa kule Kashozi kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 10 na tukamhamisha tukamleta kuja kumzika wapi? Katedrali. Hiyo ndio ilikuwa furaha yangu kubwa tangu nije Bukoba. Kama kuna furaha moja kubwa kuliko zote ni ile.
Ndio, hapo nilitaka kukuuliza, umetupa sehemu ambako umepitia mpaka unakuwa askofu, na pengine tufahamu kutoka kwako ni mambo gani hasa makuu unaojivunia katika utume wako?
Ninayojivunia katika utume wangu ni kuupenda upadre. Unajua ni kama ndoa. Ukiingia katika ndoa, kama hauipendi ndoa yako, sio kwamba haina changamoto, changamoto zipo nyingi tu. Lakini ukiipenda ndoa yako, ukasema ije nini ije nini, mimi niko pale. Ndio hiyo, najivunia upadre wangu. Na nimejitoa kadiri ninavyoweza. Mapungufu yangu ni mengi, lakini mimi nilivyoweza nimejitoa kwa ajili ya upadre wangu.
Ndio.
Na hiyo ilikuwa ni nini? Kutangaza neno la Mungu. Hivyo mambo yote niliyoyafanya, nimefundisha watoto kule Ntungamo, wanafurahi. Ulifundisha, ulitengeneza vitabu vya historia ya kanisa, bado tunavitumia, bado tunavijua. Ni kwa sababu nilipenda upadre wangu.
Okay.
Nilipokuwa nazunguka kwenye vigango kule na kwenda, nilipenda upadre wangu. Nilipokuwa pale baraza la maaskofu na kwenda kwenye mkutano mbalimbali, hata naongea juu ya siasa, nagonga hapa, nagonga pale, nagonga pale, na mimi nagongwa vile vile. Na mimi nagongwa vile vile. Ni kwa sababu nilipenda upadre wangu ambao ni kupeleka ufalme wa Mungu wenye haki na wenye upendo. Hata nilipokuwa askofu msaidizi pale Dar es Salaam, hata nilipokuwa baraza la maaskofu, ni kweli tumejenga majengo mengi sana pale Dar es Salaam ambayo nafurahi ninapofika Dar es Salaam sema hili nilijenga mimi, hili nilisimamia kulijenga, hili sio kama nilijenga mimi na fedha zangu, ni wafadhili, ni wanani, ni wanani, lakini nilisimamia kujenga.
Mm.
Lakini yote ni nini? Kitu kikubwa sana ni upadre wangu. Kwa sababu katika maisha yangu siwezi kusema kwamba nimejenga manyumba yangu, nina maorofa pale ya kwangu, sina. Nina mali zangu pale, sina. Niko hivi hivi tu kama nilivyo, nategemea jimbo linitunze.
Mm.
Lakini kazi niliyoifanya ni upande wangu ya kuwezesha wengine, kuweza kuwezesha wengine. Hiyo ni jambo kubwa sana. Kwenda kufanya vile, kufanya sera za fedha ili jimbo liende vizuri. Ninapoona sasa inafanya vizuri ile inanitegemeza jimbo, nakumbuka jinsi tulivyofanya kazi ya kutengeneza sera ya fedha ya jimbo kuu la Dar es Salaam katika maparokia. Kwa sababu kama watu hawajui wamechanga pesa kiasi gani na zimetumikaje, hauwezi kukupa pesa. Tulipomaliza kupitisha hilo, basi mambo yakaanza kufanya nini? Yakaanza kufumuka. Kwa sababu watu wakajua pesa zao zikoje. Sio kama nakupa pesa unaweka mfuko, unasema jamani, mkono wa kushoto unachotoa, mkono wa kulia usifanye nini? Usijue. Sio mambo ya pesa hayo.
Ndio.
Hayo ni mambo ya moyo, lakini sio mambo ya pesa. Sio mambo ya pesa.
Mm.
Vitu vingi vile nimeifanya. Vile nafurahi. Nilipokuwa nafanya, wengine wakadhania mimi ni mwanasiasa. Mimi sio mwanasiasa. Sijagombea wadhifa wote wa siasa. Ingawa nilikuwa kwenye kamati mbalimbali, hata na Rais Mwinyi alinichagua kuingia kwenye kamati kadhaa, Nakumbuka alituma hata kutengeneza vyuo vikuu. Nilikuwa kwenye kamati iliyokwenda kujifunza, nimekwenda mpaka Uingereza, nimekwenda mpaka Norway kwa ajili ya serikali kwenda kujifunza uwezekano wa shule wa vyuo vikuu vya binafsi, na tukarudi tukawaambia tunadhania inaweza kufanya hivi, na kweli wameweza kuvifanya na vimeweza kwenda, na wengine wakaenda katika sehemu nyingine. Nimekuwa katika hii nani parole, nilikuwa katika tume ya kitaifa wakati fulani, nimekuwa katika ya watoto wenye maisha magumu, naongea juu ya nani ya tume za kitaifa hizo za uchaguzi wa rais, nimekuwa nazo, lakini yote imeifanya kwa kitu kimoja tu, kujenga ufalme wa Mungu kama padre. Na ndio sababu ujumbe wangu kwa mapadri wote, jambo la kwanza, upende upadri wako, ujue kwamba nje ya upadri wako hakuna kitu. Usipate kishawishi chochote cha kuwa nje ya upadri wako. Nje ya upadri wako hakuna kitu. Wewe ni binadamu, una machangamoto yako, una madhaifu yako, una shida zako, lakini kitu kimoja, usitetereke hata siku moja, ni upadre wako.
Ndio.
Na hiyo ndio najivunia sana.
Kuna swali nitaka nikuulize, huzuri umeligusia kuhusu masuala ya siasa. Umekuwa na ushawishi mkubwa. Unafikiri usingekuwa padre au labda ungekuwa mwanasiasa?
Labda ningekuwa mwanasiasa, huwezi kujua, labda ningekuwa mwanasiasa. Nilikuwa napenda kuwa engineer, lakini nadhani mwisho ningeingia siasa kwa sababu mambo ya kuonyesha vitu vinakwenda namna gani, kupanga panga, nilikuwa napenda. Huenda ningekuwa siasa, labda ningeingia siasa. Unajua kwa nini? Mimi sioni kwamba kitu nikione akiendi na nikae kimya, sioni. Na ndio sababu nimekuwa tunapendana sana watu wa habari. Wengine walinigonga, wengine waliandika vitu ambavyo sikuvisema, wanavitia mdomoni mwako na kataa, lakini sioni kwa nini mwanahabari aje aniulize swali simjibu.
Ndio.
Najua, yani nina mawazo yangu na mimi.
Tuje kwenye maisha baada ya kustaafu. Hivi karibuni baada ya kuteuliwa kwa Askofu Mwijage, Jovitus Mwijage, tumeona wakati wa kupewa au rasmi kukabidhiwa jimbo ilitangazwa rasmi kwamba umestaafu.
Jovitus Mwijage. Mstaafu.
Tuambie maisha ya kustaafu, maisha baada ya kustaafu yako.
Baada ya kustaafu, najua mwaka mmoja au kabla ya kustaafu umekuwa mwaka wa mambo mengi sana.
Ndio.
Ilibidi kutayarisha kila kitu kiwe vizuri. Na nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, mapadre, malei wote tulikuwa kitu kimoja na tumeweza kutayarisha jimbo, tukamkabidhi jimbo ambalo liko katika hali nzuri. Sasa hali ya kustaafu, na mimi kwa kweli bado najifunza, siwezi kukudanganya. Nimestaafu sasa miezi miwili. Najua ni mtu ambaye umezoea kuongea, kupiga, piga, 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 piga. Sasa unajua kustaafu nipige kidogo, nipige sana. Najua kustaafu bado na mimi najifunza kustaafu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo sipaswi kuongea sana. Kwa mfano, nilikuwa msimamizi wa kitume hapa jimbo la Bukoba kwa mwaka mmoja. Maana nilikuwa napaswa kuamua kila kitu, kupanga kila kitu, kutia sera kila kitu na kila kitu, sawa? Sasa hivi mtu akiniuliza juu ya sera hizo sipaswi kuziongelea, ili kusudi askofu mpya aweke sera zake. Hivyo na hiyo hali hiyo lazima nijifunze na mimi kujua sehemu za kuongea na sehemu za kufanya nini, za kukaa kimya. Hivyo ndio sababu mara nyingi vitu ukiingia vitu vya jimbo vile nitasema hapana, nenda kwa askofu mpya, ili sije kaanza kuongea vitu ambavyo yeye anakuwa na mpango, ili na yeye awe na uhuru wa kuweza kufanya vitu vyake. Lakini kustaafu hakumaanishi kwamba nimekwisha. Bado nipo. Ndio sababu tunaongea sasa hivi. Ndio tunaongea sasa hivi. Kama kuna mawazo nilionayo kwa siasa nitayasema, kwa kiutawala nitasema. Juu ya mafundisho ya dini nimejifunza na nayajua na nitayaeleza. Ndio sababu bado nina vipindi vyangu vya historia ya kanisa ya Radio Maria na Radio Mbiu. Nina vipindi viwili kila wiki. Sasa katika baraza la maaskofu mpaka sasa nilikuwa kwa mfano mkuu wa rasilimali watu katika baraza la maaskofu. Sasa hivi nimestaafu, bado nakuja kumalizia mwezi wa 6, natumaini watachagua mwingine. Hivyo katika baraza la maaskofu watanitumia wanaponihitaji, lakini rasmi
Umestaafu.
nimestaafu. Kwa sababu nimefikisha miaka 75, najua. Sasa nimefikia 76 sasa. Miaka 76 sio mchezo.
Ndio.
Watu wanastaafu na miaka 60. Nimshukuru Mungu kwa miaka 76 bado naweza nikaongea ukanielewa. Kwa sababu wengine hawafiki, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo na mimi lazima vitu vingine hivi nifanye nini, nistaafu.
Ndio.
Lakini mambo ya ibada naendelea. Askofu wa jimbo akiniomba kwenda kutoa kipaimara na kwenda kutoa kipaimara, kwenda kuwa mgeni rasmi pale na kuwa mgeni rasmi, labda kuna graduation ya shule, labda kuna nini, bado nafanya vyote hivyo.
Unafikiri Baba Askofu, unapoona umestaafu inamaanisha kwamba pengine kusudio la Mungu kukuweka kwenye upande wa kanisa hasa Umetimiza wajibu wako?
Unajua sababu siku ile walipolitangaza nikaimba, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Ndio wimbo wangu wa kustaafu, na unasema kila kitu. Mwendo nimeumaliza, bado naendelea, bado niko hai, lakini nadhani Mungu alichoniita nimetoa niliyoweza. Pale niliposhindwa naomba msamaha kwa Mungu na kwa wengine, lakini nadhani kile nilichoweza nimekitoa. Mimi bado nipo, lakini kazi sidhani kama sasa nitakuja kufanya vikazi vikubwa tena. Sasa nimemaliza, ndio nimemaliza, na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Nini imekuwa sio rahisi watu kusema ni nini wachukue wao wenyewe, kwamba watu wengine wachukue kama somo kwao, lakini natamani kuuliza hili swali. Unafikiri ni nini wanatakiwa kujifunza na kuchukua kwako mapadre ambao wameingia kwenye huu utume kwa kutizama wewe?
Mimi sijui kila mtu atachukua anachotaka, lakini mimi ambacho ningetaka kuwapa, hata kama sikukitimiliza, wenyewe wakitimize vizuri zaidi. Nisema cha kwanza, upende upadre wako na upende kwa moyo wote wote. Jambo la pili, ujue kwamba upadre sio ukubwa, upadre sio cheo, upadre ni huduma. Uwe mtu wa kawaida kwa ajili ya watu, uwe padre, uwe askofu, usiwe complicated. Jambo lingine la tatu, we jaribu unavyoweza kuwapa mfano wa maisha yako, yawe maisha mazuri unayowapa mfano, hiyo ni muhimu sana, uwape mfano. Hivyo mimi nadhani kama kitu ambacho nilitaka kuwapa ni vitu hivyo.
Ndio. Baba Askofu, nikupatie nafasi sasa kuzungumza na muumini Mkatoliki.
Kwanza niliyomaliza, napenda kutoa shukrani. Nimepata msaada mkubwa sana. Mimi peke yangu nisingeweza kitu. Ulaya nimezunguka kama nini, lakini kila mahali kuna watu wengi sana ambao wamekuwa karibu nami, ambao wamenisaidia. Hivyo kwangu kwa kweli ni shukrani, kwa sababu sijui naweza nikawashukuruje. Ndio jambo muhimu sana. Mimi nimejitahidi kuwapa nilichoweza, kile ambacho sikuweza naomba samahani. Ndio jambo la pili. Baada ya shukrani ni samahani, kuomba samahani pale ambapo sikufikia au pale ambapo nimekwaza. Wenda watu wengine nimewakwaza kwa kimoja au kingine. Sikuwa na nia ya kuwakwaza, nilikuwa na nia ya kufanya kitu chema, lakini labda ni udhaifu wangu, ni pale ambapo sikuweza kufanya vizuri na nimeweza kuwakwaza. Hivyo naomba samahani kwao.